Mahakama ya Hakimu Mkazi Kivukoni imeshindwa kusikiliza kesi ya jaribio la utekaji na wakabili watu sita dhidi ya mfanyabiashara Deogratias Tarimo baada ya upande wa mashtaka kusema hoja za awali bado hazijawa tayari. Kesi hiyo imeitishwa leo kwa ajili ya washtakiwa kusomewa maelezo ya awali mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Ramadhan Rugemalira. Wakili wa Jamhuri Dais Makakala ameiambia mahakama hiyo ya kuwa shauri hilo limekuja kwa ajili ya washtakiwa kusomewa hoja za awali, lakini bado hazijawa tayari, hivyo anaomba kesi hiyo iahirishwe hadi tarehe nyingine. Hata hivyo, upande wa utetezi uliiomba mahakama hiyo itoe ombi kwa upande wa jamhuri ya kwamba wapatiwe hati ya mashtaka na maelezo ya awali, ambapo hakimu Rugemalira alikubaliana na ombi hilo, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi hapo Januari 9 ya mwaka 2024, huku akisema dhamana zinaendelea kama kawaida kwa washtakiwa hao. Katika kesi hiyo washtakiwa hao sita ni Bato Bahati Tweve, Nelson El Musa, Anita Alfred Temba, Isaac Mwaifuani, Frederick Juma Msatu, Benk Daniel Mwakalebela. Inadaiwa kuwa Novemba 11 mwaka 2024 eneo la Kiluvya Madukani, Ling'wenye, Kinondoni, Dar es Salaam, washtakiwa hao kwa pamoja walijaribu kumteka mfanyabiashara Deogratias Tarimo kinyume na sheria. Mimi natumika na bana, hizi ni ripoti zaidi.